Ya leo utege sikio lako, utege sikio lako. Msomaji wa Biblia kaa tayari. Angalia pale Funua wa Korinto wa pili ule msura ya 8 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakorinto wa pili ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitakwambia kusoma. Nisikilize. Tunaendelea na somo letu la hakuna kubarikiwa bila kazi. Tunaendelea na somo letu la hakuna kubarikiwa bila nini?
Kazi.
Hakuna kubarikiwa bila nini?
Kazi.
Kwa hiyo ili Mungu akubariki lazima uwe na nini?
Na
kazi.
Ili Mungu ainue maisha yako lazima uwe na nini?
Na kazi.
Mungu abariki kazi ya mikono yako, maanake lazima uwe na nini?
Na kazi.
Uwe na kazi ya kufanya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata kwenye mitandao unayenisikiliza, ili Mungu akuinue lazima uwe na kazi ya kufanya.
Amen.
Hakuna kubarikiwa kwa hewa. Pokea kiwanja, amen. Pokea gari, amen, ya hewa ni ujinga. Mwambie jirani yako sitakuwa mjinga tena.
Sitakuwa mjinga tena.
Mwambie jirani yako sitakuwa mjinga tena.
Sitakuwa mjinga tena.
Kubarikiwa kwa hewa.
Kubarikiwa kwa hewa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hizo roho zishindwe.
Hizo roho zishindwe.
Za watumishi manabii wa uongo.
Za watumishi manabii wa uongo.
Za watumishi waongo.
Za watumishi waongo.
Hizo roho zishindwe.
Hizo roho zishindwe.
Kwa jina la Yesu. Za kubarikiwa bila kazi.
Za kubarikiwa bila kazi.
Kuanzia leo sitawasikiliza.
Kuanzia leo Sitawasikiliza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ndio imefikia mahala wachungaji tuufikie mahala tuwe tunasema ukweli. Eti unawabembeleza eti waendelee kuja kuabudu pale kwako na kuchukua sadaka zako, sadaka zao. Sasa hebu fikiria kama unawabembeleza na kuwaambia maneno matamu ili kusudi sadaka wanazoleta mchungaji au askofu uanze kula zile sadaka. Je, maisha yao yanakuwaje? Kwa sababu inapofikia mahala unaposema majira kama haya mwakani utakuwa na kiwanja, halafu hana kazi, maana yake wewe ndo chanzo cha umasikini wake. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Maana yake wewe mchungaji ambaye unayehubiri habari za kubarikiwa bila kazi, maana yake wewe ndo chanzo cha huyo mama, cha huyo baba kuwa masikini.
Amen.
Wewe ndo chanzo.
Amina.
Kwa sababu humwambii kufanya kazi. Hebu fikiria sasa hivi imefikia mahala wanalaumu serikali ya Samia, wanasema Samia amebana pesa. Hebu piga hesabu hivi, kijana anaamka asubuhi anapiga mswaki alafu vijana mpaka eti wanaweka na poda, wanajipaka na poda, halafu anaingia lami kutembea, halafu baadaye anakuja kurudi hana hata mia, anasema Samia amebana hela. Si mjinga huyo eti Ango ni debole yangu ni tumbafu, si ndio?
sana. Amina.
Wewe kijana unajipata wapi muda wa kupaka poda? Mwanangu, si una maiki, unajibu kwa maiki. Unapata wapi muda kijana wa kupaka poda, na ambapo ni muda wa kwenda kufyatua tofali za bloko, si ndio? Ili upate pesa lazima uende kazini, lazima uende kiwandani, lazima uende hata kama ni kwenda kuchimba kisima. Lazima wewe ni mwanaume, unapata muda gani wa kwenda kupaka poda? Wewe ni mwanaume. Au baadaye ndio nataka mwanze kutuhangaisha hapa Tanzania, mwanze kuona tena sasa. Kwa sababu kama wewe mwanaume unapaka poda, maana yake halafu ufanye kazi, matokeo yake ni nini? Mwambie jirani yako usiharibu taifa letu.
Usiharibu taifa.
Mwambie jirani yako usiharibu taifa letu.
Usiharibu taifa letu.
La kuwa wazurulaji.
La kuwa wazurulaji.
Katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Amina.
Sasa inafikia mahali panakucha asubuhi, kijana anakamata simu kwenda kuanza kubeti. Hivi ndo kazi Mungu aliyosema?
Hapana.
Kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu, kubeti?
Hapana.
Halafu akina mama na nyie eti mnaanza kucheza bonanza. Kuna dada mmoja hapa amefunga meza yake ya nani ya matunda. Hapa tu majani mapana hapa Mongolo. Yaani anauza kuanzia asubuhi Ikifika saa 12 zile chenji zote alizouza anaanza kwenda kuzidumbukiza kwenye bonanza. Yaani litumbafu eti, yaani lijinga, mpaka amefunga ile meza imeisha. Hapa tu Mongolo mume wake anakimbiza bodaboda. Hebu fikiria mabodaboda walivyo na kazi, masaa yote wako kwenye ajali. Halafu mume wake anapambana kule, anamletea mtaji ili meza ikue istawi. Halafu yeye ikifika saa 12 anaanza kuzidumbukiza kwenye bonanza. Angekuwa mke wako ungefanyaje? Hilo banzi si la kushoto eti? Kwa sababu sio la kulia hivi, unaliweka la kushoto hivi, si ndio? Halafu nampigia upande wa huku, si ndio? Upande wa huku, kwa sababu kwenye kiganja huku utamhurumia, atanawiri huku. Yaani mimi nakimbiza bodaboda, napambana na ajali, wengine hawanilipi, wengine wanataka nijilipe kwa sababu nimewabeba. Halafu bado hiyo pesa nayoileta unaidumbukiza kwenye bonanza. Yaani mpaka na wanawake na wao wameanza kucheza. Wababa wazima unakuta wana, yani masaa yote wamekaa hivi, masaa yote. Simu iko wapi? Leta simu. Mama Niko, leta simu hapa. Leta simu. Nikuonyeshe kitu wanachofanya. Yaani mpaka unashangaa. Mpaka unafikiria hivi hawa wababa wana familia au ni masingo? Yaani masaa yote. Leta simu hapa. Masaa yote. Masaa yote wana, yani masaa, yani unamsalimia brother za saizi. Bwana nzuri. Yaani vidole hivi hivi anachezesha vidole namna hii. Vidole tu. Sasa ukimuuliza anasema nimeiwekea Simba 20,000, halafu ile sijui Manchester 30,000, jumla 50,000. Kwa hiyo yani ameweka kwenye mtandao jumla 50,000. Simba 20,000, Manchester 30,000 ya Ulaya. Halafu eti ameweka mkeka. Ametandika nini? Ametandika eti mkeka. Ameweka mkeka. Hasa mpaka unafikiria huyu baba ana familia, anaishije maisha ya kubeti? Anaishije maisha ya kubeti ya kubahatisha? Maana ya kubeti ni kupata na kupoteza. Si ndio?
Amen.
Sasa unakuta ni baba mwenye familia na anasomesha na ana watoto, masaa yote ameinama kwenye simu, ameshikilia karatasi. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sikilizeni mlioko hapa wanawake, waombeeni waume zenu wasije wakapata pepo la kuwa wanabeti, la kuweka mikeka. Ni ulevi wa hatari. Afadhali akinywa pombe atalewa alafu atalala. Hakuna ulevi ulioibuka hapa sasa hivi duniani kama kubeti. Akimaliza kubeti hela ikiliwa, matokeo yake anakuja kusema yani Samia amebana hela sana Samia. Yani huu utawala. I say huu utawala. Eti hela haionekani. Hata wewe hela ilionekana ukaiweka kwenye kubeti. Eti. Halafu naanza kumlaumu Samia. Jamani. Hata rais kwa kweli ni kumpa pole, si ndio?
Amen.
Hata rais ni kumpa pole. Hata kama wewe ungekuwa rais ni kazi. Urais kweli ni kazi. Kama mtu anaweza kuamka asubuhi na kupiga mswaki, akanywa chai, akamaliza kunywa chai, anaenda kuulizia timu za kwenda kubeti. Halafu eti ndo kazi ya mikono. Ni ujinga kabisa. Eti kazi ya mikono. Juzi walibeti kwenye Simba sijui na nini nini ikapigwa. Walibeti kwenye Yanga ikapigwa. Waliokuwa wamebeti Yanga na Tabora, alafu Yanga ikapigwa magoli. Wanywa asali, washabiki wa mpira wanajua tu. Wanywa asali. Halafu tena wakawa wanawaambia kwamba tuje turudie. Yaani kama hawaamini kwamba tuliwafunga, waje tena turudie. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini, ulioko hapa na unayenisikiliza kwenye mtandao. Maisha yako usiyafanye kuwa ya kubeti. Fanya kazi utoke jasho.
Amen.
Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako, sio nitabariki kazi ya kubeti wala kucheza bonanza wala puli, kuchuruga puli hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Twende kwenye maandiko. Sura ya kwanza. Sura ya 8 mstari wa kwanza.
Wa kwanza hadi wa saba.
Wakorinto wa pili.
Karibu.
Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, ndugu, napenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu amewajalia makanisa ya Makedonia.
Neno la Bwana linasema, Ndiyo. Endelea.
Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu,
Waumini wa kule walijaribiwa sana kwa shida mbalimbali,
lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
Ndiyo. Ingawa walikuwa maskini sana wale washirika wa kule kwenye lile taifa.
Naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao
Ndiyo. Walikuwa wakarimu kadiri ya uwezo waliokuwa nao,
na hata zaidi kwa hiari yao wenyewe.
kwa hiari yao wenyewe.
Walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo, safi sana. Ndiyo, endelea.
Hili lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa.
Ndiyo. Wala hawakulitarajia kabisa wale watumishi wa Mungu. Ndiyo.
Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Bwana, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia, kufuatana na mapenzi ya Mungu.
Walijitolea wao wenyewe. Ndiyo. Ndiyo. Kufuatana na jinsi walivyompenda Mungu.
Kwa sababu hiyo tumelisihi Tito aliyeianza kazi hiyo awasaidieni pia mtekeleze huduma hii ya upendo miongoni mwenu.
Ndiyo. Tumelisihi Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Ninyi mna kila kitu: imani, uwezo wa kusema, elimu, bidii yote ya kutenda mema na upendo wenu kwetu.
Nyie mna kila kitu. Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo.
Hivyo tunatazamia muwe wakarimu katika huduma hii ya upendo.
Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa wale watu walikuwa ni wakarimu, tena walimpenda Mungu ingawa walikuwa maskini.
Amen.
Kwa kile kidogo walionyesha upendo kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Sasa je, hata kile kidogo sasa kama huna, hufanyi kazi, hata kile kidogo unakipata wapi? Unaambiwa walifanya kazi ya Mungu, hata watumishi wa Mungu waliwatunza.
Amen.
Mpaka watumishi wa Mungu wakashangaa, wakasema hawa watu ni wa aina gani? Kwa sababu ni maskini, wako kiwango cha chini.
Amen. Amen.
Lakini kazi walioifanya walionyesha kwamba ni kweli hawa watu wanampenda Mungu.
Amen.
Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sasa kazi, ili Mungu aweze kubariki lazima ufanye kazi. Ili uweze kusaidia wenzio lazima ufanye kazi.
Amen.
Ili uweze kujenga kanisa lazima ufanye kazi.
Amen.
Ili tuweze kununua vyombo vikubwa lazima tufanye kazi.
Amen.
Ili tuanze kununua vyombo vikubwa vya kwenda kuhubiri uinjilisti mitaani lazima tufanye kazi tupate pesa. Sio kufunga na kuomba. Sio kufunga na kufanyaje?
Na kuomba.
Kufunga na kuomba inajitegemea, si ndio?
Amen.
Na kufanya kazi inafanyaje?
Inajitegemea.
Ndiyo.
Amen.
Kufunga na kuomba inajitegemea na kufanya kazi inajitegemea.
Amen.
Usichanganye vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Amen.
Yaani wakati wa kuomba unaenda kufanya kazi, wakati wa kufanya kazi unaenda kuomba. Mwambie jirani yako usiwe mshamba.
Usiwe mshamba.
Mwambie jirani yako usiwe mshamba.
Usiwe mshamba.
Kuomba ni kuomba na kazi ni kazi.
Kuomba ni kuomba. Na kazi ni kazi.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.